The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kabisa. Yani Buba Si, yani natafuta mtu ambaye anaweza kutengeneza rasta Na mimi niwe kama Buba.
Hapo uchawi rasta tu. Eh? Sema sasa unaweza kukimbia wewe?
Eh, Buba Buba bwana aisee. Yani dakika 18 goli mbili.
Utaweza kukimbia?
Alafu usajili yani hajataka, yani ngoja, unajua kuna kitu kimoja. Kwanza hajataka kuzoea mazingira. Yani amejifanya yeye Tanzania ni ya kwake. Inawezekana yule ukimuuliza unakuta anagonga Kinyakyusa.
Ah ah.
Ah, mimi nawaambieni.
Unataka kusema ni Mnyakyusa?
Ah, oya.
Ah, wewe.
Ah, yule mwamba anaweza kaa anagonga Kinyakyusa vizuri.
Hapo nini wewe?
Wewe haya, unajua tukizungumza Yanga leo imecheza na timu ambayo ni bora. Timu inayotoka Kariakoo, timu yoyote ukiona inapatikana Kariakoo ni timu nzuri.
Kumbe.
Yaani uiondoe tu Simba.
Ah ah, ushasema timu inatoka Kariakoo.
Ah, timu za
Ndio maana nimekwambia.
Eh?
Yaani timu zinazotoka Kariakoo huwa zinakuwa nzuri. Ila Simba tu ndo anachafua nembo ya Kariakoo.
Okay.
Umenielewa? Anachafua nembo ya Kariakoo.
Mm.
Ndio maana sasa hivi sisi hatuna Kariakoo dabi. Hatuna. Tuna Mzizima dabi.
Mm.
Si umenielewa? Hatuna Kariakoo dabi. Wewe Kariakoo dabi unaipiga mtu mara sita na bado hawezi kujitetea.
Mm.
Yaani unageuza geuza unavyolitaka. Kama ni X, ile ni X factor.
Kwamba yule mnamudu mpaka mmeshaona kawaida.
Mpaka basi. Sasa leo hii ni salamu. Buba ameonyesha tu kwamba hizi goli mbili alizozipiga, kasema hivi, alikuwa anaonyesha tu kwamba viwanja vya Tanzania kwenye mpira vinafaa au havifai.
Mm.
Unajua yule ni mchezaji mkubwa na ametoka kwenye timu kubwa na ametoka huko amekuja kuonyesha mpira na anakuja kufundisha watu mpira, umenielewa?
Mm.
Na that's why bado hapa sasa hivi anasema somo litaanza rasmi kuanzia kwenye dabi, yaani somo la ufungaji, somo la kuwa winga linaanza Machi 1 pale ndo anafungua sasa somo la mpira kwa namna gani winga anatakiwa atimize majukumu yake, namna gani winga anatakiwa afunge, namna gani winga anatakiwa awe msumbufu kwa mabeki. Kuanzia Machi 1 ndo anaanza kuonyesha. Hii sasa hivi hataki, bado anafanya mazoezi, anazoeana na wenzie, anaanza kumjua Depu ni nani, anaanza kumjua Okelo ni nani, Prince Dube ni nani, Clement Mzize kipenzi cha Wahehe ni nani, umenielewa?
Mm.
Yaani sasa hivi bado anasoma wachezaji wa Yanga waweze kufahamiana. Hata wiki moja si unajua bado.
Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba mnachochea kuni kuelekea tarehe 1 hiyo.
Wao kama wanaona wamekamilika waje, ila kama wanaona hawajakamilika wafanye tu kama walivyofanya msimu uliopita. Kutoroka sio dhambi. Mechi itapangwa siku nyingine, tutawafinua.
Na mmekimbiza mechi yenyewe, hamtaki kabisa pale.
Yaani ipo hivi, tumemheshimisha kwanza kumpeleka Guantanamo Bay, na nilishasema sababu ya kuwapeleka Guantanamo Bay ni hii. National Real amechezea wapi?
Guantanamo Bay.
Yes, kamili
Guantanamo Bay.
AS FAR Rabat.
Guantanamo Bay.
Hizi ni timu ambazo ziko top 5, sio? Kwa nini yeye achezee nje ya nani? Ya Guantanamo Bay? Si yupo kwenye top 10?
Mm.
Si yupo kwenye top 10? Lazima tumpeleke Guantanamo Bay. Yaani sisi sasa hivi tumeamua timu zote zilizopo kwenye renki ya CAF top 10 tunazipeleka Guantanamo Bay. Pale ndo watueleze kipimo sahihi, wanastahili kuwepo 10 bora au hawastahili. Pale Guantanamo, aliyeweza kujitetea Guantanamo Bay ni National Real peke yake, na wahakikishieni tena hapa, aliyeweza kujitetea Guantanamo Bay ni National Real peke yake. Tuletee timu yeyote kwanza. Hii Yanga msiichukulie poa.
Mm.
Hii Yanga mimi nawaambieni kwa ubora tulionao na uwezo tulioonyesha leo dhidi ya Kosi
Cosmopolitan.
Amini, kama kuna nafasi UEFA Yanga watupatie.
Ah.
Sasa unabisha leo, leo Buba mpeleke
Yanga hii
Timu ambayo imeshindwa kuwavusha robo finali
timu ambayo
Yanga hii ambayo imeshindwa kwenda robo finali uipeleke UEFA UCHEBE.
Na mnaitwa nane nane siku hizi.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Aliyetamka hayo matusi tutamkamata kama muhaini wa mpira. Yanga lazima iheshimiwe.
Wenyewe nani nani?
Umenielewa? Nane nane zinakuwaga ngapi?
600.
Nane nane zinakuwaga ngapi?
Nane kwenye
Ukisema nane nane zinakuwa mbili.
Ikiwa tatu
800.
Vipi? Umenielewa? Ya kwanza sisi tumeenda fainali ya kombe la shirikisho tulikuwa na pointi 8. Tumekuja robo makundi, robo fainali tumecheza tukiwa na 8.
No. Nane, yes.
Tumekuja sasa hivi makundi tuna 8. Why unatuita nane nane wakati nane ziko tatu? Umenielewa? Basi ita
Kwamba wanadai uwezo wenu wa kuzikusanya pointi kuishia hapo.
Sikiliza, ipo hivi. Ngoja niwaambieni. Unajua kuna kitu kimoja. Kupata alama 8 klabu bingwa sio kazi ya mtoto. Umenielewa? Kupata alama 8 klabu bingwa, lakini pia ndani yake angalia kundi la Yanga.
Sio kazi ndogo.
Ngoja nikwambie, the first time sisi tunavuna alama 8 tulikuwepo na MC Alger. Unakumbuka? Yupo kwenye kundi letu, yupo National Rally na yupo na mtu mwingine. Tunakuja the another one, umenielewa? Tunakutana National Rally, JS Kabylie, AS FAR Rabat, tunakutana naye, unavuna alama 8. Wewe unafanya masiala na alama 8 nani aliyefanya sisi kwamba tupate alama National Rally? Yani niwaambie, tungemtoa National Rally kwenye kundi letu, tungemleta Stade Malien ambaye anaongoza kundi kwa Simba, unadhani angechezea ngapi kwa Yanga? Nje ndani tungelamba 6. Yanga leo tungezungumza pointi 8. Leo Yanga tungekuwa tunazungumza robo finali, mipango ya kwenda kucheza nusu finali, mipango ya kucheza finali. Umenielewa? Lakini mtu amepewa mwanangu niogeshe, unashindwa kwenda mjini. Yaani mechi tatu wewe leo hii Stade Malien wa kumfunga Simba kweli kweli, Simba dhaifu mwanangu. Umenielewa? Stade Malien nawaambieni, angekutana na huyu tuliyecheza naye leo angefungwa yule Stade Malien tuliocheza naye leo, nawaambieni.
Hii timu imecheza nao hapa Uchebe.
Kwani dharau? Ni ukweli, tuzungumze. Umenielewa? Stade Malien wanafika wamekuja kucheza na Simba, wamecheza kule kwao, hatujaona mshambuliaji, ila cha ajabu wanaifunga Simba. Umenielewa? Leo unakuja kuniangalizia Esperance de Tunis, goli 2 anachomoa. Kweli Mwarabu wa kwanza anakosa penalty. Ngoja kwanza. Mwarabu wa kwanza anakosa penalty. Alafu mechi dhidi ya Simba. Oya blaza, ngoja nikwambie. Jana KMC amecheza na Bandari Tanzania. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Bandari amepiga penalty zote, ameona lango. Alafu Mwarabu anakosa penalty. Hebu niambie, Bandari angekuwa kwenye lile kundi la Simba, Simba angetoboa?
Uchebe.
Kwani mimi nadanganya? Tuzungumze ukweli.
Uchebe, Uchebe.
Kwani nini sasa?
Hiyo timu ambayo unaizungumzia hivyo wanasema tarehe 1 mapema Anicet Oura dakika 28.
Oura leo unamsifu.
Sio mimi sasa.
Ngoja kwanza. Si Simba? Ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wa Simba ukiwasikiliza the same same mtu anayesikiliza msiba wa Nyakyusa, wa mama wanavolia. Yaani wamama wa Kinyakyusa wakiwa wanalia msibani, ndio unaweza ukaona kama ndio Simba ambavyo wanasimuliana. Yaani leo mtu akikaa hivi kwenye kibanda umiza akawa anasikiliza stori za Simba anaweza kusema hii Simba si iko UEFA hii. Hii Simba Bongo inatafuta nini? Anaweza kaa na maswali mengi. Sasa ipeleke kwenye pichi. Ipeleke kwenye pichi ndio unajiuliza ni Simba hii mliokuwa mnaizungumza. Leo bro unamzungumza Anicet Oura. Unampima na mchezaji gani? Anicet Oura unampima na mchezaji gani? Haya leo ngoja nikwambie. Leo na Anicet Oura una Buba. Nikwambie wewe unamchukua yupi?
Uchebe, usimalize maneno. Tarehe 1 sio mbali. Tukutane New Amaan Zanzibar. Ushindi wa goli 2, goli likifungwa na usajili mpya Buba. Mchezo mtazamo ulikuwa na mchezo namna gani kwa upande wako?
Sisi mechi kwanza tunawapongeza viongozi na benchi la ufundi kwamba mechi sisi tumekuja kuplay kwa sababu tuna mechi nyingi double double. Leo na mwalimu akaja kuangalia wachezaji wasiopata nafasi waje kupata nafasi, waje kuonesha uwezo wao. Mechi tumeona imechezwa vizuri. Sisi tunatoa pongezi kwa mchezaji wetu mpya, kwa mara ya kwanza anaivaa jezi ya Yanga, anafunga chuma 2 kwenye mechi.
Nyinyi ndo mabingwa wa kombe hili, pengine hizi ni harakati hasa za kwanza kulitetea kombe lenu.
Kwanza usiseme nyinyi mabingwa wa kombe hili peke yake, sema Yanga ndo bingwa mara nyingi wa kombe hili. Kwa sababu ukisema nyinyi ndo mabingwa, kama sisi ndo kwa mara kwanza tunachukua, sema Yanga ndo mabingwa mara nyingi wa kombe hili, kwa sababu kombe hili mara nyingi kachukua Yanga, hakuna mtu yoyote ndani ya ardhi hii.
Sasa hii Yanga wachukua mara 5 wakifuatiwa na watani mara 3.
Ndo mara nyingi hiyo. Maana sikashaachwa 2.
Sahihi.
Na hii tunaenda kuchukua, maana anaenda kuachwa mara 3.
Kwamba mna mpango na kulichukua na hili.
She wangu sisi tushatoka klabu bingwa. Akili zetu zote Zipo kwenye ligi sawa na kwenye CRDB. Na kama unaona timu inavyocheza kibingwa unaijua. Kila mtu anavyokuja ndivyo anavyopokelewa.
Kwa namna ambavyo mnawapa wachezaji nafasi ambao huwa hawapatagi nafasi katika kikosi cha kwanza. Hii ni wazi kwamba mnawatengeneza fitness kuelekea mchezo wa ligi unaofuata, especially tarehe 1 ambayo ni dabi ya Kariakoo.
Kabla ya dabi ya tarehe 1, sisi kwanza sasa hivi hatuiangalii dabi ya tarehe 1. Sisi hapa tumemaliza mechi hii saa hizi, hapa tunakaa kujipanga kwenda kuelekea zetu Namungo. Sisi tunaifikiria mechi na Namungo ndio inaofuata. Sasa dabi kama wao wanafikiria dabi, wao waache kufikiria dabi. Sisi sasa hizi hatufikirii dabi. Sisi tunaenda kufikiria mechi ya Namungo. Ikitoka mechi ya Namungo tutaifuata mechi inayofuata. Tukimaliza mechi hiyo inayofuata, ikifika zamu ya mechi yao tutaizungumzia mechi yao. Kwa sababu sisi Simba hata kama tuamsho leo tucheze nao, sisi tunaenda kuwafunga.
Pamoja na yote, Young Africans imekuwa mkiimarika kila siku zinavyozidi kwenda kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaanza na wengine walioko benchi. Hii ni wazi kwamba mmedhamiria kurejesha makombe ambayo msimu uliopita mlikuwa mmeshinda.
Ukija kuangalia kwa timu yetu sisi, ukiona timu ukiambiwa timu kubwa na timu yenye quality ya wachezaji kama hivi, unaona wachezaji waliokuwa benchi wakipewa nafasi wanaenda kuonyesha. Kawaambie wenzetu mechi inayofuata kama hii waende kuwachezesha watu wasiocheza, uone kama je shughuli yake. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama tuna quality ya wachezaji ambayo kuna mechi wanaokaa ambao watacheza, kuna mechi ambayo watacheza first 11. Ndio tunavyofurahi, tunamshukuru mwalimu wetu kupanga maamuzi kama hayo.
Kama yalivyo malengo yenu kwamba ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu pamoja na CRDB, hata watani wenu wenyewe vile vile malengo yao ni kuchukua ubingwa msimu huu wa ligi kuu pamoja na CRDB.
Malengo yao wao, lakini siku zote malengo yao hayatimii. Sisi tunaongea kwa sababu malengo yetu tukiongea yanatimia. Sisi hapa tuna malengo ya kwenda kuchukua kombe la CRDB, tuna malengo ya kwenda kuchukua ligi, sawa, tuna malengo ya kwenda kumfunga yeye mara 7 mfululizo. Hayo yote malengo yetu sisi.
Kumbe na kumfunga pia ni moja ya malengo yenu.
Kwa sababu tumesema baki tubaki mara 10. Kama tukisema baki tubaki mara 10, maana yake bado kashapigwa 6, bado ngapi? Bado 4. Tarehe 1 tunaenda kuongeza ya 7, itakuwa bado 3.
Mmempeleka kule ambako atukagi mtu.
She wangu kwanza, sisi tunawapongeza viongozi wa Yanga. Sisi mashabiki wote tulikuwa tunaomba mechi iende kuchezwa uwanja wa New Amani, maana machinjioni. Viongozi wetu wamesikia mechi wameenda kuipeleka kule. Sisi tunajua kabisa mechi inaenda kuisha kipindi cha kwanza.
Mapema tu.
Natumaini kipindi cha kwanza New Amani, mashabiki wa Simba wanaenda kutafuta boti ya usiku kurudi nayo.
Nao wanadai wana vitu vya kujivunia kwa sasa.
She wangu, kama angekuwa na vitu vya kujivunia asingeanza kugoma kuogopa kwenda New Amani. Sisi tunawakumbusha tu. New Amani kuna geti moja tu, kuna geti la kuingia, kuna geti la kutoka.
Wanasema sio nyie mliopanga mchezo kupelekwa kule, bali ni bodi ya ligi pamoja na TFF kulingana na ratiba ilivyokaa.
Sasa she wangu, wewe umesomea uandishi. Sisi ushaelewa. Sasa kama unamuuliza mtu akikwambia New Amani Simba wameenda kupelekwa nani na bodi ya ligi, basi utaonekana wewe huna akili. Sababu bodi ya ligi wao wana timu. Timu mwenyeji ni nani? Yanga Afrika si wanachagua uwanja? Ndio Yanga Afrika ndio kawapeleka Simba New Amani, sio bodi ya ligi. Sababu bodi ya ligi hana timu, yeye anaongoza mpira.
Kila la heri kuelekea michezo na
With the outside of his boot is